Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahaba ze kiram na Waislamu wote watakaokubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo watukufu Islam, tunaendelea kwenye aya ya 102 katika suratu Al-Baqara, aya ndefu. Kauli yake Allah tabaraka wa taala: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum walaqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ndiyo aya pekee ambayo itachukua darasa letu la leo insha Allahu taala. Kwenye tafsiri wanatuambia walamma taraku dina Allahi ittaba'u badalan anhu ma tataqawwaluhu shayatinu kadhiban ala mulki nabiyillahi Sulaiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Walivyoacha dini ya Allah, walivyoacha wanaozungumzwa hapo ni Mayahudi, walivyoacha kufuata dini ya Allah, Hayo unayakuta katika aya ya 101. Walamma jaahum rasulun, walipojiwa na mtume, 101 hiyo, min indillah, kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, kuja kusadikisha yale ambayo wako pamoja nayo. Yani alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na Qur'ani yenye kusadikisha maneno ambayo yamo ndani ya Taurati. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim, bas kundi katika Mayahudi walikipuuza na kukitupa nyuma ya migongo yao kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akasema kaannahum la ya'lamuna, wanayafanya hayo kama kwamba hawajui na hali ya kuwa wanajua kwamba ni maneno ya Allah. Sasa sikiliza ndugu yangu Muislamu, mwanzo kabisa, kila siku ukikataa haki utakaribisha batili, ukikataa sunna utakaribisha bid'a, ukikataa tauhid utakaribisha shirki, ukikataa hidaya uongofu utakaribisha upotevu. Yani duniani ni hivyo tu. Walivyopinga kitabu cha Allah wakakitupa nyuma ya migongo yao, matokeo sando haya, watabau ma tatlu shayatin, wakafata sasa. Walipoacha kitabu dini ya Allah, badala ya kuifuata dini ya Allah wakaitupa nyuma ya migongo yao. Sasa walijikuta wamefuata yale ambayo yanaelezwa na mashaitani kwa uongo, ala mulki nabiyillahi Sulaiman, zidi ya ufalme, zidi ya yale yaliyopita katika ufalme wa nabii wa Allah Sulaiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na hapa ndugu zangu Waislamu, aya hii Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina walivyomsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ayati tofauti ndani ya Qur'ani anamtaja Mtume Suleiman, walimjia kwa kishindo, wakamwambia hapana, Suleimani sio mtume, huyu alikuwa ni mchawi, sio mtume. Mayahudi. Kwa hivyo Allah jalla fi'ala akateremsha aya hii kuja kumtakasa nabii wake Suleiman. Ndio Allah anatuambia walifuata, tunakwenda kwenye tafsiri, wakafuata yale ambayo mashaitani wanazungumza kwamba yalijiri zama za nabii wa Allah Suleiman. Walikuwa wanasemaje? Kawaida Mtume Suleiman Allah alimpa ufalme ambao hakuna mwingine atapataka ufalme kama vile huu. Yeye alikuwa anatumikisha hata majini, mashaitani, ndege, anaongea na minyama, uwezo ambao kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akija mchawi kwa Suleiman, Suleiman anamkamata, anamnyang'anya ule uchawi wake wote, anaenda anauzika sehemu, anauzika sehemu, anauzika sehemu. Kila mchawi akimkamata anauzika sehemu. Alivyofishwa wakatokea mashaitani walikuwa wanaona nafasi kwenye anauzika, ndio akawaambia watu, mwe mnawaza Mtume Suleimani ufalme wake ulikuwa ni kwa ajili eti ni mcha Mungu? Alikuwa ni mrozi. Na ushahidi njooni tukuonyesheni, fukueni hapo. Walipochimbua wakatoa yale maurozi urozi na vitabu vitabu vile matalasim, ndio wakaanza kumpakazia kwamba alikuwa ni nani? Ni mchawi. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba ni nabii, Mayahudi wakamkabili kusema kwamba huyu alikuwa sio nabii, sio mtume, ni mchawi. Ndiye Allah akasema hao Mayahudi baada ya kuiacha dini ya Allah wamefuata yale ambayo mashaitani wanayodai kwamba yalijiri katika ufalme wa nabii wa Allah Suleimani, ya kwamba alikuwa mchawi. Ndiye Allah akakataa hayo wanafanya kadhiban ala mulki nabiyillahi Suleiman, kwa uongo kwenye zidi ya ufalme wa nabii wa Allah Suleiman. Haithu zaamat, pindi walipodai annahu thabbata mulkahu bisihri, Kwamba aliuthibitisha na kuweka imara ufalme wake kwa uchawi. Unaona watu wanaotangazia watu hivyo, ndiye Allah akamtakasa, wama kafara Suleiman, lakini Suleimani hajakufuru bitaati sihr, hajakufuru kwa kuingia katika mlango wa uchawi, kama zaamati alyahud, kama walivyodai Mayahudi. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Walikufuru kwa sababu gani? Haithu kanu yuallimuna nnasa sihir, pindi walipokuwa wanawafunza watu uchawi wakawa wamekufuru. Pindi walipokuwa wakiwafunza watu uchawi. Wayalamunahum wayuallimunahum sihr, wanawafunza uchawi alladhi unzila ala almalakaini, uchawi ambao asili yake uliteremka kupitia malaika wawili, Harut wa Marut, ndio majina hawa malaika wawili. Bimadinati Babila bil Iraq, katika mji wa Babeli huko Iraq, ndo aliteremka malaika wawili na uchawi. Tutakwenda vizuri kwenye sharhi insha Allahu taala. Naam, na hayo hao malaika wawili kuja na uchawi kuteremka imtihanan wa ibtilaan linnasi, ili uwe ni mtihani na majaribio kwa watu. Wama kana hadhani almalakani yuallimani aya ahadin as-sihr, lakini pamoja na hivyo hawa malaika wawili walikuwa hawamfunzi yoyote yule uchawi, hata yuhadhirahu wabayanna lahu biqaulihima, walikuwa kabla ya kumfunza mtu wanaanza kumtahadharisha na wanambainishia kwa kauli yao, wakisemaje? Innama nahnu ibtilaun wa imtihanun linnasi fala takfur bitaallumika sihir. Wanamwambia mtu ana sisi tumekuja ni mtihani, ni majaribio, ni mtihani kwa watu, usikufuru kwa kujifunza uchawi. Kabla hawajamfunza mtu wanamtahadharisha na wanamwambia wazi kwamba ukijifunza utakuwa kafiri, utakuwa kafiri. Faman lam yaqbal nushahuma, wale ambao hawakupokea nasaha za hawa malaika wawili, taallama minhuma sihr, alijifunza uchawi kupitia malaika wawili. Wa minhu, na katika aina za uchawi waliojifunza, nauun yufarriqu baina arrajuli wa zawjati, ni ile aina ya uchawi ya kufarikisha baina ya mme na mke. Wayazra'u albaghdha bainahuma, yani wanafanya uchawi unapandikiza chuki ya ghafla. Yani mtu anatoka tu ukaza akimtazama mke wake hivi, utawaza ni usazi umempanda, utawaza amekuwa mwenda wazimu, anafika anamchukia chuki ya hali ya juu. Kama ni mke anafika anamchukia mme chuki ya hali ya juu, mpaka watu wanakwenda na spidi, mwisho watu wanaachana. Ndio maana tunasemaga mara nyingi kila siku katika kuishi na mke wako, muelewe tabia yake. Siku ambayo unaona ameruka mipaka kabisa, usichukue maamuzi mbio mbio. Mbona mimi mke wangu akuaga hivi? Kwa nini leo ananitukana, anakuambia maneno ya kashfa na nini? Usichukue uamuzi mbio mbio. Anadharau, ana nini? Lakini wewe ulikuwa unamuona hivyo. Kama ni mme na wewe mwanamama, usichukue uamuzi mbio mbio. Wasui mashaitani tayari wameshaingia hapa katikati. Hii kupandikiza chuki, shaitani anakuja anaikaa hapa kwenye sura ya mke wako. Yaani wewe ukitoka kazini ukimtizama hivi, unaona mapua yake yameshakuwa mapinda, macho malenge, ana masikio kama sungura. Mpaka unaweza kusema Afu mchafu masizi maji. Wewe kwa nini ukunazo? Mimi nimetoka kuoga sasa hivi, nimetoka kuoga leo hapana kisura luko. Ukimsema usendi na haraka sheikh. Usendi na haraka, jua hapo kuna hatari imeingia. Nenda taratibu Muislamu. Nenda taratibu. Huyo ni uchawi wa kufarikisha baina ya mme na mke. Allah akasema, anatuambia mtafsiri, wama yadurru haulai ulaika saharatu aya ahadin illa biidhnillahi wa mashiatihi, lakini hawawezi kumdhuru yoyote hao wachawi ila kwa idhni ya Allah na utashi wake. Yani hawawezi kufanya mpaka Allah atake. Tutasikia vizuri katika tafsiri. Wayataalamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, kisha wachawi wanajifunza mambo ambayo yanawadhuru wala hayawapi manufaa yoyote. Walaqad alima ulaika alyahud, na bila shaka walifahamu hao Mayahudi, anna man istabdala sihra bikitabillah, kwamba atakayebadili uchawi kwa kitabu cha Allah, akaacha kitabu cha Allah akapokea na kukaribisha uchawi, ma lahu fil akhirati min hadhin wala nasib, basi huyo akhera hana fungo lolote. Wanaelewa kabisa. Wala bisa ma ba'u bihi anfusahum haythu istabdalu sihra biwahyi llahi wa shar'ihi, na ni mabaya sana waliochagulia nafsi zao, waliouzia nafsi zao kwa kubadili uchawi kwa kitabu cha Allah, kwa maneno ya Allah, wahi na sheria yake. Wakaweka maneno ya Allah pembeni, sheria ya Allah wanaweka pembeni, wakakubali kupokea uchawi. Ni mabaya ambao wameyafanyia nafsi zao. Walau kanu ya'lamuna ma yanfa'uhum, na laiti wangekuwa wanajua ukweli wa kujua yale mambo ambayo atakayowafaa, ma aqdamu ala hadha al-amali al-mashin, basi wasingeelekea na kukimbilia katika matendo haya ya uchawi mabaya, wa dhalalil mubin, na upotevu uliokuwa wazi. Hiyo ni tafsiri ambayo tunaikuta ndani ya kitabu chetu. Faida ndugu zangu za aya hii, namwomba Allah tusaidie, maana mna faida nyingi kwa tunapenda tuzimalizie. Faida ya kwanza, anna alyahuda akhadhu sihra ala shayatin, kwamba faida ya kwanza ni kwamba Mayahudi walipokea uchawi kwa mashaitani, wale ambao walikwenda kuashiria pale kwenye Mtume Suleiman alikuwa anazika, halafu wakawaambia wachimbue, wakatoatoa vitabu, na vitabu viko mpaka leo viko. Pana lukitabu lunaitwa Shamsul Maarif, ule kitabu luko nimeshaka kiona mwenye iko nacho, astaghfirullah. Kasoma mlango mmoja, anasema titre, namna ya kumfunga mtu haja kubwa. Hao tu mashaitani hawa jamani. Yaani utafanyaje ili kumfunga mtu haja asiendagi chooni sheikh? Sasa mtu anakula sheikh asiendi chooni sana kufa. Mashaitani hawa watu. Na vitabu tofauti vipo kabisa. Kwa hivyo Mayahudi walipokea kupitia hawa mashaitani. Na ndiye maana unaona Mayahudi leo ulimwengu utaona wameudhibiti. Wayahudi ulimwengu wameudhibiti, sio kwa neema tu ya kupewa mitume, la, bali waligeuza kuwa ni kufrun wao. Na ndiye maana utakuta hata mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, tunasoma katika sira kwamba mtume alirogwa, au sio sawa? Naam. Waislamu wengi wakawa wanaogopa kusikia kusema hivyo, na mtume alimroga. Manaswara wanaleta kwenye mihadhara kuonyesha eti udhaifu wa mtume. Sisi tunaambia hapana, ni dalili kwamba alikuwa binadamu, au sio jamani? Sasa Yesu kama alikuwa ni Mungu alipigwa pigwa aje majido? Kachimba magendera chini, pigwa jido na viumbe wake na misumari kumsalaba.
Sasa Yesu na Muhammad ukiweka hapo utasema nani anamzidi mwingine? Huyu karogwa kweli ni binadamu. Sasa huyu Mungu mwenye apigwe na viumbe wake aliyewaumba, Allah ametakasika na sifa kama vile hizo. Kwa hivyo utakuta mrozi aliyemroga mtume alikuwa anaitwa Al-Labid ibn al-A'sam, alikuwa Myahudi. Yaani watu kwa urozi ni wamevunja rekodi. Kwa hivyo wao ndo walipokea direct kutoka katika ile fasi, wamefukua vitabu vyote wakapeleka wao. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, anna sihra min a'mali shayatin. Faida ya pili ni kwamba uchawi ni katika kazi za mashaitani, na ndiye maana mchawi na mwenye kujifunza uchawi na mwenye kufunzwa uchawi na mwenye kuuamini wote ni makafiri. Mwenye kujifunza uchawi, maana kuna watu wanaambia hey, mimi najifunza tu, lakini unajifunza vitu gani? Wewe unajifunza kufunga watu hata kubwa kweli. Wewe unasikia nyingine mjeri gani? Kwa hivyo hukumu ya wachawi ni makafiri. Na ndiye maana anna Sulaimana alayhi wa ala nabina salatu wassalam la yuqirru dhalika, hakukubali. Allah alimkatalia akamtakasa kusema kwamba Mtume Suleimani eti alikuwa ni mchawi. Allah akakataa. Wama, lakini sikiliza uslubu wa Allah jinsi alivyokataa. Na ndio hapa na kuonyesha ushahidi katika hii aya na aya ya 102 lakini ya 103 lakini hatutaigusa. Maushahidi matano ya kuonyesha kwamba kafiri, kwamba mchawi ni kafiri, na mwenye kujifunza uchawi ni kafiri, na mwenye kuwafunza watu ni kafiri. Allah akasema wama kafara Suleiman. Allah akusema Suleimani hakujifunza uchawi. Allah akukataa hivyo, akakataa kwamba Suleimani hakukufuru kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje? Kwa kujifunza uchawi. Kumbe kujifunza uchawi ni nini? Ni ukafiri. Ona uslubu wa Qur'an. Wama kafara, hajakufuru Suleiman, hajakufuru. Idh law aqarrahum ala dhalika wa hashahu lakana muqirran lahum ala kufrihim, kwa kuwa kama angesupport hayo mambo na yangekuwa amesupport ukafiri. Haikuwa hivyo kwa nabii wa Allah, haikuwa hivyo kwa nabii wa Allah. Kwa hivyo ndio tunazungumza wazi ndugu zangu, anna taalluma sihr, kwamba kujifunza uchawi, wa ta'limahu, na kufunza, kufrun ni nini? Ni ukafiri, ni ukafiri kabisa. Wa dhahiru al-aya, Al-Alama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah anasema, na uwinje wa hii aya unaonyesha annahu kufrun akbarun, ni ule ukafiri mkubwa, mukhrijun anil milla, unamtoa mtu ndani ya Uislamu. Mrosi kafiri, mwenye kujifunza kafiri, mwenye kufundisha kafiri, tena ukafiri wa kumtoa mtu ndani ya dini. Tumeona alama ya kwanza, ushahidi wa kwanza, wama kafara Suleiman. Suleiman hakukufuru kwa kusema kwamba yeye ni mchawi. Lakini dalili ya pili ya kuonyesha kwamba wachawi ni makafiri, mwenye kujifunza uchawi ni kafiri, mwenye kuufunza ni kafiri. Dalili ya pili mwa hii aya, Allah akasemaje? Suleimani hakukufuru, lakini Allah akasemaje? Walakinna shayatina kafaru, bali mashaitani ndio wamefanyaje? Wamekufuru. Neno ukafiri limerudi mara ya ngapi hapo? Mara ya pili.
Na kwa nini mashaitani wamekufuru? Allah akatoa jibu, yuallimuna nnasa asir, kwa kuwa wanawafunza watu uchawi. Kwa hivyo wewe ukienda kupiga goti mbele ya mchawi uko unasoma, na wewe unakuwa nani? Mchawi. Kwa hivyo unakuwa wewe ni nani? Ni kafiri. Kafiri kabisa. Ushahidi mwingine katika aya hii unaonyesha kwamba mtu mchawi ni kafiri, mwenye kujifunza uchawi ni kafiri, mwenye kufunza uchawi ni kafiri. Allah anasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yaani wale malaika wawili walikuwa wakiwafunza watu, tutafikia fasi yao, kuwafunza watu kabla ya kumfunza, naambia bana, hakika sisi ni mtihani, usijifunzi, maana ukijifunza utakuwa nani? Kafiri. Neno kafiri nimetaja mara ngapi hapo? Mara ya tatu. Aya moja, aya moja. Fasi ya nne Allah akaonyesha ukafiri kwa hukumu, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na walijua hao Mayahudi ya kwamba mwenye kujifunza, mwenye kuchukua huyu uchawi huko akhera hana fungo. Hana nini? Hana fungo. Na hii aya, hii sehemu ili uielewe vizuri ni kwamba ndugu zangu, mwaminifu inafikiaga anafanya dhambi, au sio? Au sio? Hata zinaa, na ni mtu anajitahidi anaanguka, ni binadamu. Sio sasa ndio watu wasimame, watu wanahatarisha, ndio mnamvunja nguvu kabisa. Amwambieni mumrekebisha, arejee kwa nani? Kwa Allah, arejee kwa Allah. Na ndiye maana Allah kwa imani, mtu akifa akufanya dhambi ya shirki hataishi motoni milele. Aqida yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, hiyo ndio aqida yetu, ndio imani yetu sisi, kwa maushahidi, sio nafasi yake. Kwa hivyo mwaminifu akhera atakuwa na fungo, japo atapita muadhabu. Allah anaweza akamwadhibu ndani ya moto, lakini itafikia siku atamtoa. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu, watatamani makafiri laiti wangekuwa Waislamu. Nini maana hii aya? Hapo ni ndani ya moto, inapita deliberation ya Allah. Waaminifu waliofanya madhambi, Allah asituweke miongoni mwa hao. Allah, tunakuomba kwa huruma yako tujalie miongoni watakaoingia peponi bila hesabu wala adhabu.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo wataadhibiwa, kisha baadaye Allah atawatoa ndani ya moto kwa walikufa wa kumshirikisha nani? Allah. Kwa hivyo akhera watakuwa na nini? Na fungo. Kukataa katika hii aya kwamba wenye kufanya uchawi, warozi, wenye kujifunza, wenye kufundisha hawatokuwa na fungo, ni uwazi ya kwamba hawa sio wanani, sio Waislamu, bali ni wanani? Ni makafiri. Kwa hivyo hizo zote ni dalili katika aya moja fasi 4 Allah anaonyesha kwamba wachawi ni makafiri, mwenye kujifunza uchawi ni kafiri, na mwenye kuufunza ni kafiri. Katika aya ya 103 Allah sehemu ya mwanzo tu, walau annahum amanu wattaqau, wanachuoni wakatoa faida. Aya 103, laiti hao Mayahudi wangeamini wakamcha Allah. Imani kutajwa hapa ni kinyume cha ukafiri, au sio? Kwa hivyo laiti wangeamini, bi maana sio wanani, sio waaminifu, ni wanani? Ni makafiri. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya uchawi masala nzito sana. Faida nyingine ndugu zangu, ikhtalafa alulama rahimahumullah hal tuqbalu taubatuhu ay taubatu sahir au la. Je, hivi mrozi akitubu tauba yake itakubaliwa? Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha.
Kaulu rajih ni kwamba akitubia tauba ya ukweli Allah akafanyaje? Atamsamehe. Lakini sikiliza note bien hapo. Tukimkamata yuko anawanga katika serikali ya Kiislamu, tukampeleka mbele ya kadhi, hukumu yake ni kufanyaje?
Kata kichwa,
Kumuua. Akifika mbele ya kadhi akasema hivi, wallahi wabillahi watallahi sintorudi, nimeacha na nipelekeni nyumbani, ni wanaleta na mauchawi yake yote, unguzeni na kila kitu, tutavichukua tutaviunguza, alafu tunamwambia tunaomba Allah apokee tauba yako, lakini sisi hapa duniani tutafanya tuaje?
fyeka kichwa,
Tutakuua tu maadama tulikukamata. Afadhali angekuja yeye kuja kutubia. Sijui mnasikia tofauti. Huyu tulimkamata sisi, sio yeye amejileta. Ni tofauti na mwenye mwenye amejileta kakiri masakini. Huyu amekuja kukiri baada ya kushikwa, akitubia tunamwachia tauba yake baina yake na nani, ila sisi kichwa tunakipiga chini.
kinaruka.
Wachawi Allah Allah, usitoke hapa ukasikia ukaona ni mchawi, Sheikh Jabbar anasema tumuue, ukafua unachukua gongo na mpiga mkichwa. Sio hivyo, anakamatwa anapelekwa kadhi. Tuna kadhi pale, Sheikh Hassan Nyamwero hafidhahullah, yeye ndo kitabu vinaletwa hapo na baraza la jopo la mashehe, ndo anatoa hukumu, sio wewe ujichukulie sheria yako wewe mwenyewe. Hilo jambo halikubaliwi. Naam, faida nyingine, anna Allah ta'ala qad yuyassira asbab al-ma'siyah fitnatan linnasi ay ibtilaan wa imtihanan. Salamu alaykum. Ifas, naomba tuwe makini, sio wote mnifuate vizuri, si ndio jamani? Sikiliza hili neno, nimeanza kusema usishtuki, yani naandaa mazingira. Faida ya saba inasema hakika Allah kuna wakati humrahisishia mtu mazingira ya kufanya dhambi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Allah anarahisisha sababu za mtu kufanya maasi. Mmelisikia hilo neno eh? Mnasikia kidogo lina
Inachanganya.
Na inakuja sehemu kwamba Allah ndo aliwatuma malaika wangapi?
Wawili.
Wakaja na nini?
Na uchawi.
Na uchawi. Na uchawi watu watafanyaje? Wanasukumana misikitini au wanasukumana kaburini? Wachawi kazi yao ni mambo mazuri, ni mabaya, lakini Allah kawatuma malaika wangapi?
Mabaya. Wawili.
Wawili. Ndio maana katika hii nafasi pako hata baadhi ya wafasiri walikataa kwamba hawa Haruta wa Marut kwamba sio malaika, lakini dhahiri ya aya na wanazuoni wote wanatuonyesha wazi kwamba ni wanani?
Malaika.
Wa malaika. Na ndugu zangu Waislamu, kumasomo hivi unapandaga bila kufanya mtihani?
Hapana.
Sasa mwalimu kuleta mtihani ni roho mbaya.
A
Salamu alaykum. Mwalimu kuleta mtihani kwa masomo tumlaumu?
a
Anataka aone wanafunzi wenye wamefanyaje, wenye wako imara. Na Allah katuweka duniani ni uwanja wa majaribio. Kwa hivyo lazima mitihani iwepo, pakiwemo na mtihani wa nini?
Wa uchawi.
Wa uchawi. Ndiyo maana malaika wanakuja na uchawi, wanaanza kuwaambia watu, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Jamani, sisi tumekuja jamani, ni mtihani. Fitna hapo ni imtihanan wa ibtilaan, ni mtihani na majaribio. Msikufuru wa kujifunza uchawi jamani, huu ni mtihani umetoka kwa Mola wenu. Watu wakina mchumia tumbo wenye kutaka fahari duniani, sasa leta leta.
Leta huku.
Huu wakati kidogo, alhamdulillah, generation yangu mimi tungali tunakuwa hii Buyenzi. Hey.
Palikuwa mzee mmoja huko Ruvumera, sisemi barabara wala na najua barabara na namba, sisemi. Alikuwa mtu akifanya kosa, amekunywa zake pombe huko, akaenda kufanya haja ndogo kwenye kibambasi cha nyumba yake, atakidhi haja ndogo kuanzia hiyo saa mpaka kesho asubuhi, haja ndogo haiishi, ni churr, unafanya wapi? Mpaka mzee mwenyewe aje akamwambia, wewe kijana, wewe njoo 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 hapa. Haya, ndugu zako wako wapi? Wakuletee mbuzi, bila hivyo utoke hapa mpaka walete mbuzi. Walikuwepo barabara ya, sisemi barabara, huku juu kwa mzee
Fulani.
hatari sana. Wazee anajifaharisha, anajiamini kwa uchawi, lakini leo wako wapi?
Fitura
Wote ndani ya ardhi, kimya. Amewanyamazisha mfalme wa wafalme Allah. Haya mambo hayana faida. Yaani mtu unajinyanyua, Allah anakuweka chini hivi. Chini. Sasa Allah kuna wakati anafanya saba, anarahisisha dhambi ili anitazame mimi na wewe tutafanyaje. Tutoe mifano au sio? Si ndio jamani? Mfano wa kwanza, Bani Israila, Mayahudi wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandaa kabla ya kuumba mbingu na ardhi siku ya ibada, watu wajikusanye, ni siku ya Ijumaa. Wenyewe wakakataa, wakasema sisi tunataka Ijumaa mosi. Eh bana, mimi nimeandaa Ijumaa, sisi tunataka Ijumaa. Wanapinzana na muumba wao. Mtume Musa arudi kamwambie bana, Ijumaa hatukubali sisi. Allah akawaambia sasa, nasema hivi, Ijumaa mosi kwenu itakuwa ni siku ya ibada tu, hakuna kufanya kazi. Anawaambia Waisraeli tu, Warundi hatumo. Jamani, Warundi waelewe, tuelewe hivyo. Pana kadini kashirahamu kamoja kanaitwa dini eti dini ya Wasabato. Siku ya posho hawafanyi nini?
wafanyika
Hawafanyi kazi. Nikamuuliza pasta Msabato, mtoto wako akigongwa na gari siku ya Sabato utafanyaje? Gari imemgonga, ukimpeleka kwa mganga umefanya kazi, ukisubiri mpaka Dimashi atakufa, wewe utafanyaje? Kainama, kampeleka kwa mganga. Ndio matukio ya sheria zenyewe mnajiwekea mwe wenyewe. Hii haikuwa sheria, ilikuwa ni adhabu kwa wanani? Kwa Waisraeli. Allah kwamba palikuwa mji unaishi pembezoni ya bahari. Ona sasa Allah anarahisisha dhambi. Mmenifuata vizuri? Siku zote samaki wanaroa hakuna, wanaroa hakuna. Ikifika tu samedi, Jumamosi, yaani wewe ukienda kuoga baharini, samaki inajitupa kwenye mgongo wako hivi. Unarushika samaki kabambe linakuja kwa miguu yako linapita. Halukimbii. Juu uliambiwa kwamba leo hakuna kuroa. Iliambiwa. Sasa jamaa wanatizama la.
kinyanyue
Anaambia mwenzangu, ona Jumamosi bwana. Inataka roho hapo, au sio? Roho subira ikawashinda. Wakaambizana habari bwana. Sasa hapa la kufanya tutakuwa tunaweka mitego ile inaitwa migono ile. Wanatengeneza tengeneza hivi samaki zikiingia stoki. Tunaiweka nani vendredi ili samedi samaki zifanyaje? Ziingie, kisha tunazitoa dimanche. Alyahudu qirada, nyani hawa watu kwa ujanja, eti wanataka kufanya ujanja mpaka mbele ya Allah. Wanaweka vendredi jioni ili samaki zikamatwe samedi, sio zinakuja, afu wenyewe wanazitoa dimanche, wakiambia sasa kuna mwenye nimeona samedi baharini. Wanajifanya ujanja. Subhanallah. Allah akasema wasaluhum anil qaryati allati kanat hadiratul bahr, waulize kuhusu kijiji ambacho kanat hadiratul bahr, kilikuwa pembezoni ya bahari. Idh ya'duna fi sabti, namna walikuwa wanavunja mipaka, wameiomba wenyewe hiyo siku, kisha wanavunja heshima ya hiyo siku. Kwa nini? Idh ya'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, Kwa kuwa samaki zilikuwa zinawajia, ikifika ile samdi zinakuja kwa wingi, samdi ikiondoka na zile zinakwenda. Subira ikawashinda, wakakuta wameanguka kwenye mtego. Kwa hivyo Allah kuzileta hizo samaki samdi ni mtihani, sio mtihani? Mtihani. Na panakuwa urahisi wa mtu kufanya dhambi juu samaki hata kwa mkono utafanyaje? Utaikamata. Lakini ye kuileta ni kutaka aone kati yetu kweli amri yake tutaichunga. Inaweza ya kufikia we kijana ukakutana na lubinti luzuri, ukisema tu hii pako ile lugha ya mjini, mambo fresh. Mimi bana hii lugha mimi sitaki, naipenda sana. Kutana mtu mwanamke mambo shehe, mambo gani tunaongea mimi na wewe? Mambo gani? Kwanza niambia mambo niyajue, halafu ndio mambo. Sasa hii lugha unakutana na binti wakisema tu mambo, mimi niko tayari. Wewe usijiamini eti unajua mistari kwa lugha ya wahuni. Huyo urahisi Allah anakutizama aone utafanya nini. Utamkumbuka ili uepukane na hiyo fitna, au utaendelea uanguke ndani ya mtego. Mfano wa pili, ndugu zangu, zama za mfalme Talut ametoka na jeshi wanaenda kupigana, lakini katika jeshi pakawa watu ndani yake misimamo yao haiko sawa sawa. Allah tunamuomba asitukatai na kututoa katika waja wake wema. Na kuna wakati Allah ana disqualify. Allah tunamuomba tusamee ndugu zangu, anakuweka pembeni kabisa mwaja wake. Kuna watu mtu hatoagi sadaka na anajigamba, mimi siwezi nikatoa sadaka, kumbe Allah ndo hataki sadaka yake, anakuweka pembeni shekhi, anakutupa nje. Wewe unajua ni wewe, kumbe hamna, sio nafasi yake. Sasa subhanallah, Allah tabaraka wa taala katika mfano wetu wa pili, katika hilo jeshi palikuwa watu wenye Allah hafurahii, akaweka jua likali kupita kiasi. Pakiwa jua kali tunasikia hamu ya nini? Ya maji, kiu kinakuwa cha hali ya juu. Alafu kwenye wako wanaenda kupigana inabidi wavuke mto. Kisha Allah akaweka baridi ile ya kuvutia ndani ya yale maji, maji akawa maji ya baridi. Mwe mnasemaje? Watu wote wanakwenda na kasi, wanaharakia wanywe maji kwa ule mto. Allah tabaraka wa taala akawapa mtihani, mwambie kiongozi wa jeshi, waambie inna Allaha mubtalikum binahar, Allah anakupeni mtihani kupitia ule ule mto. Faman shariba minhu falaisa minni, atakayekunywa maji mle huyo sio pamoja na wewe, arudi nyuma asende kupigana, isipokuwa atakayekunywa gao moja la maji, azoe tu vya fahamu maji ya baridi. Wewe unasemaje? Fasharibu minhu illa qalila. Walofika pale, acha mtu anapiga mbizi kabisa, anazamisha kichwa. Kiongozi wa jeshi akamwambia, anayejua kwamba alikunywa maji kinyume na tulivyoambiwa, akaenda vitani atakufa, rudieni. Wengi wakajikuta wamefanyaje? Wamerudi nyuma. Tizama mazingira, jua kali na maji ya baridi. Mtihani sio mtihani? Ndivyo Allah anavyofanya. Hata maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Allah aliwatia mtihani. Wakati aya inateremka, mahujaji wanaenda Maka wanaharamishiwa, hakuna ruhusa ya kuwinda. Kisha ule wakati mmeharamishiwa kuwinda, pongo inakuja mpaka mbele yako, kimenenepa, iko na katoto. Yaani katoto unaweza ukashika hata kwa mkono, ukiinua tu mkuku na huwa ile kubwa. Lakini amri ya Allah imefanyaje? Imekataza. Ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakumullahu bishay'in minas sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum.
Tizama kisa Allah anasema, enyi mliyemwamini Allah, hakika Allah atakujaribuni kwa jambo la kuwinda, kiasi ambayo minyama itakuwa inakuja, tanaluhu aidikum, karibu ya mkono, unaweza kirukia unashika lupongo unapeleka nyumbani, lakini unakumbuka tumekataza kufanya nini? Kuwinda. Ila maswahaba hapo ndo wanakupigiaga masampulsa, tawakubali wale minal mu'minina rijal, au kila anaitizama tu anajua ndio ule mtihani wa Allah, twende zetu, twende. Mayahudi walianguka kwenye maji, walikunywa karibu wote. Kwa hivyo kuna namna Allah anafanya, unaona kama vile kitu kimekuwa chepesi, dhambi kwako imekuwa ni nyepesi. Kaa hangi, jua kwamba hiyo ni nini? Ni mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ndugu zangu tunapata katika aya hii, annahu yajibu ala al-insani an yansaha linnas, inabidi watu ukiona watu wanafanya makosa wanasihi. Na hiyo amru bil ma'ruf ndugu zangu, wa nahyu anil munkar ni kazi ya si wote, kila mtu kwa daraja yake. Wewe sio shehe, usije hapa msikitini kutolea mawaidha, juu hapa itakuwa kazi nyingine, au sio? Unafika hapa, ndugu zangu Waislamu, Allah anasema enyi mlioamini. Waislamu msikitini. Yeah, shehe samahani, hiyo ni aya, ni aya. Shehe hajui kusoma hata Kiarabu. Wewe hiyo hivyo shehe, jiende zao kule pembeni. Watu wako wanafanya makusema na Allah ameshasema enyi mlioamini muogopeni Allah na mseme sio kweli kwa mazuri juu mko zenu wapi? Hakuna maulizo mengi, kila nafasi, yani kila mtu kwa mustawa wake. Kwa hivyo ukiwaona watu wanafanya makosa ni vizuri wanasihi. Ndiye maana wale malaika walikuwa hawamruhusu mtu ajifunze uchawi ila mpaka kwanza wafanyaje? Wamtahadharishe. Eh bana, sisi ni mtihani, acha. Ukigusa hapa utakuwa kafiri, na makafiri hawana kheri duniani wala akhera, wanakunasihi. Kwa hivyo inajuzu, inapendeza na sisi ndugu zangu twende na huyo mfumo. Wa min idhami sihr, faida nyingine tunaipata katika aina kubwa kubwa za uchawi, an yakuna atharuhu atafriqa baina almar'i wa zawji, ni ule uchawi wa kufarikisha baina ya mme na mke, ule tumesema hapo mwanzo. Yani mtu ghafla, wallahi watu wanaishi vizuri, wanapendana, wakiachana tu mmoja akirudi mambo yanageuka. Unaingia ndani utaona mke wako akupika. Sheria yako ni nani? Bana, acha utani wote. Mimi nilikuwa natania na wewe. Ona lupua. Unatukana ona lupua tu wewe unakutukana, fanya unataka. Tena karatasi ndio hii, andika talaka. Nenda pole pole. Sema mbona changement ya haraka hivi? Mbona mke wangu amegeuka ghafla? Mbona mume wangu amegeuka ghafla? Ndugu zangu, usikimbilii kuandika talaka. Mwana mama usikimbilie kufunga mizigo, wallahi ananiaibisha mbele za watu. Ni sio yeye tena pale. Sheitani ndio anakuja na mbele yako hivi. Sura yako anaideforme. Shekhe pua, maana yake mume akitia hivyo wallahi nijidanganyaga kweli. Ona ile pua, macho malenge, bimashavu, yani sura iko iko tu. Sitaki hata nikuone mimi macho. Make unatisha. Uchawi wa kuachanisha baina ya mme na mke. Wanapandikiza ghafla chuki ndani ya roho, ghafla tu mtu anageuka, mtu anageuka. Kwa hivyo ukiyaona hayo nenda polepole. Hiyo ni aina kubwa kabisa, ni aina kubwa katika aina za uchawi, na ndio maana Allah kaisema wanajifunza, fayataalamuna ma yufarriquna baina almar'i wa zawji. Allah kaitaja kwa kuwa ndio ni kubwa na inafanyika sana.
Watu wakahitaji katika hizi nchi, eti amempiga nini? Amempiga nini? Amsemi hivi, amempiga kipande amkijui. Mbona mmekaa kimya? Ameenda kumpiga kipande. Ndio amefanyaje? Wachawi hao. Hiyo ni aina mbaya inafanyika sana na sheitani katika vitu anavyopenda kuona mme na mke wamefanyaje, wamefarikiana. Imekuja katika hadithun sahih anna Iblis yad'u arshahu ala alma, Ibilisi mwenyewe anawekaga kiti chake cha enzi juu ya maji, kisha anaita majeshi wake, anawasambaza ulimwenguni, kila mtu ende akafanye magafu huko, kisha mtaniletea ripoti, niko hapa nasubiri. Ikitokea hiyo ndugu yangu, hange ni balaa balaa. Basi wanakwenda huko, panakuja sheitani anamsogelea, anamwambia mimi bwana nimefanya hivi na hivi na hivi, faaltu kadha wa kadha, fayaqulu ma sanata shay'a, mimi nimefanya hivi na hivi. Ibilisi anamsikiliza, anamwambia wewe hakuna chenye nimefanya wewe, hakuna, nenda ripoti yako feki. Thumma yaji'u ahaduhum fayaqul, kisha panakuja sheitani mmoja anasema ma taraktuhu hatta farraktu bainahu wa imraatihi, nilimkuta mme na mke wako na matatizo madogo tu, madogo tu. Mafulani, ile funguo iko wapi? Samahani ba fulani, niko hapa kwa mafiga, naona vyakula vinataka kuungua, ungeichukua hapo kumeza. Ni nini mtoto wallahi sana adabu. Wewe unaweza kanituma mimi wewe. Wewe unaweza kanituma mimi. Ba fulani, vinataka kuungua. Nasema hivi moja mbili, acha niungue. Sasa mtoto sasa ba fulani, niko na kaanga. Anamfuata kule kule, ngumi zinaanza. Sasa wakija barazani wote mnashangaa. Lakini mmoja kati yao iko kwenye ebullition, unawaza ni maji yamechemka. Kwanza mimi shekhe, mimi sina la a wala la b, huyu baba huyu. Huyu baba huyu. Huyu usimuone hivyo, huyo unafungua vidole vitatu. Shekhe, mimi sitaki kulia wala kusoma, aniandikie tu talaka yangu. Sasa mzala, mbona mlifia nini? Ah, ilikuwa ni hao mwanamke mwanaume si mtaki. Anataka ananituma mimi. Sheikh, wallahi wallahi mishipa imesimama wallahi nyingi sana. Ananituma. Alikutuma Sheikh, mimi nilikuwa niko na kaanga vyakula vinataka kuungua, nikamwambia au unambia lakini sina kama alikuwa unaona mashehe wewe. Kwanza ukusomaga wewe, wewe ulisoma wapi? Anakudegrade. Wewe sio shehe. Shehe shehe shehena. Ila sasa bwana, yani mtu kachanganyikiwa. Twende polepole jamani, muhurumie mwenzako, muhurumie. Hata ikiwezekana ukifika nyumbani unaenda mapema, mwana mama au mwana baba, nenda mapema, maji yenu mnakunywanga, ufika unasomea alhamdu, soma kul wallahu, sio sura sio kwa soma hizo hizo. Kama unajua ayati kursi soma. Basi akifika anywe yale maji anaweza kupata nusra ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hela. Sasa nenda pole pole. Sasa sheitani mmoja alikuja akasema, mimi nimekutana mume na mke wako wanagombana, sikuwaacha mpaka wameandika talaka. Talaka si mke wangu, talaka ya uani, ya barabarani, ya chumbani, toka. Na mtu anatupa nje. Maana anasema naona unanitisha, unanitisha, na yeye anaenda. Alipofikisha hiyo ripoti kwa sheitani, fayudnihi minhu, sheitani akamsogeza karibu yake, wewe safi kabisa, wewe umefanya kazi. Kwa nini ndugu zangu kuachana mme na mke, madhara makubwa yanarudia kwenye generation, kwenye watoto, au sio jamani?
Ni kweli, ni kweli.
Watoto, watoto.
Subhanallah.
Tena mama anawaingiza chuki, msikubali kulelewa na ule mama wa kambo, lujina, mama wa kambo. Mama naye anakuja nje, mtoto sio wako, wako na majina vile vya mjini. Huyu anajua ni mama wa kambo, na anajua huyu sio wangu. Shari. Watoto wanakosa malezi, watoto wanaishi ovyo. Shetani anapata jua, anajua hii ni generation, miaka huko watakuwa hawana malezi yoyote.
Kwa hivyo anapigana kufa na kupona. Ndiye maana huyu uchawi unatumika sana. Kisha pana kinyume chake. Kinyume chake, unasikia huyu wa kutenganisha, wa kufarikisha. Pana wengine sasa wa kuunganisha. Yaani mapenzi yanazuka ndani ya roho ya kasi. Kijana anakuja tu nyumbani anamuita baba na mama, shangazi, mjomba, njoni. Salamu alaykum tabakatu. Mimi nimekuiteni hapa, nataka kufahamisheni kwamba nataka kuoa. Wazee wa zamani. Huyu analalaga na wakubwa zake watu watatu mkitanda kimoja. Alafu anatangaza tena nataka kuoa. Hana hata shuka. Shuka hana. Hana kazi. Mimi nataka kuoa. Sasa unataka nataka kuoa. Utamuoa, nitamuoa binti fulani, niseme jina watu wakaanza kusema kwamba nimemtaja nani. Maana ukisema jina sasa amesema mimi sisemi jina. Bwana sasa wewe wewe unaona kama ushafikia kuoa. Mnataka kunikatalia. Mimi nitajiua, nitajinyonga. Watu sasa baba usingoje kujiua. Wala mjomba, shangazi, mwendeni kama ndio kuomba posa ama mkafanye. Mwende. Yaani watu wanasimama gihute hute wanasema Warundi. Pression. Kama amwendi milioni nitakunywa sumu. Usingoje kunywa sumu. Tunakwenda. Wanakwenda. Tena kule na yeye mwenye alifanya hiyo misio. Pana dawa siku hizi hawa binti wadogo wadogo washirikina wana dawa yao inaitwa mvuto. Dawa inaitwa mvuto. Sheikh kabla kutoka nyumbani anajipaka. Ananuia leo fulani akiniona tu macho tu pale pale akili iruke na nini na nini. Na watu wengi unatoka nyumbani hauna udhu, hongo kweli. Mbili, hauombi dua ya kutoka nyumbani. Utakosa kuvutika. Wenzako shekhe hata afanye hiyo dua havutiki mtu. Tapita wapi? Toka nyumbani niko na udhu. Allahu Akbar. Mbele ya mlango napiga misile. Dua inasemaje? Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Hata umetega, weka mvuto mara elfu, havutiki mtu. Havutiki kabisa. Lakini wewe umejitoka zako hauna uzu. Mkikutana tena salamu alaykum wa alaykum salam. Shetani anakaa mbele yake. Anapodoa kasura, kapua kazi, tumidomo, macho ya vikombe, sijui mashavu. Amepaka uwanja shekhe, shetani anaupanua na kwa wallahi. Mimi nikimkosa unaacha kwenda kwa kazi, mtu anarudi nyumbani. Nitaoa, nataka kuoa. Utaoa, nitaoa. Watu wanaenda watu. Bana sasa mchangieni, mtafanya mtu atajiua mtu kisha anaonekana atajinyonga huyu. Jamani watu wanakusanya mjomba wewe basi ununua matela nani ndio wanaona watu wanafanya vitu ya nani maajabu ajabu sijui ma kicheni nini na kicheni nini mpaka wengine wakati ni kicheni dawa. Yaani watu kwa ujinga tunachanga Kiingereza na Kiarabu bila kuelewa maana yake nini. Kicheni na dawa vilikutania wapi? Kicheni mafigani, dawa ni kulingania. Yaani dawa ya wapi hiyo? Unaona watu wenye wanafanyaje? Leo pako kitchen dawa. Unamtizama maskini vile anasema. Haelewi anatoka wapi wala anakwenda wapi. Muislamu tumekatazwa kwenda hivyo. Basi watu wanachanga nini na nini harusi hiyo. Kijana anaoa hajui ameoa nini. Hao wanazunguka, wanaenda bichi, wanaenda sijui wapi na nini na nini kila kitu. Anaoa. Aina katika aina za nini? Za uchawi. Hiyo ni faida ambayo tunaipata katika hii aya. Faida nyingine, anna qudrata Allah ta'ala fawqa al-asbab. Faida nyingine tunaipata katika hii aya, uwezo wa Allah uko juu ya sababu. Yaani wewe unaweza ukafanya sababu kama Allah hajataka haiwezekani. Uongo kweli? Naam. Na mwingine hakufanya hata sababu, Allah akataka ikawezekana. Lakini tukahimizwa tufanye nini? Sababu. Sababu mengine umtegemee nani? Allah. Ndio ile illa biidhnillah, mpaka kwa utashi na ruhusa ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hivyo usiache kufanya sababu kwa hoja kama vile hiyo. Wewe fanya tu. Faida nyingine ndugu zangu, al-isharatu ila annahu yanbaghi al-lujuu ila Allah daiman. Ukishajua kwamba halifanyiki jambo ila mpaka Allah atake, kwa hivyo utakimbilia wengine mlango gani? Unatakiwa ukimbilie wapi? Kwa Allah, juu yeye akitaka ndio anafanyika. Mlango wote unaotaka ukimbilia, kama Allah hajataka hapafanyiki kitu. Kwa hivyo faida tunaipata, kimbilia kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ni kwamba kujifunza uchawi. Allah akasema lugha ya Qur'ani, wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Sikiliza Qur'ani kwamba wanajifunza mambo yatakayowadhuru na hayatowapa manufaa. Ingelitosha tu kusema wanajifunza mambo yatakayowadhuru, singetosha? Lakini kuweka hili lingine wala hayatowafaa ni kuziba hoja za watu wenye hoja, wenye kutafuta kuingiza maneno. Allah amesema itawadhuru, lakini hajakataa kama hakuna manufaa, hajakataa. Allah anapiga huku anapiga na huku. Wanajifunza mambo ambayo yatawadhuru na wala hawatopata ndani yake nini? Manufaa. Utakimbilia wapi? Na ndo maisha ya warozi wote, wanakufaga kifo kibaya na maisha mabaya. Hawezi kukutana mrozi stileri, utampata mrozi mwenye piga sapi? Mashetani yamkubali juu ni maadui zetu. Vaa kanda mbili iliyotoboka na yebo yebo imepinda, taishi maisha hivyo hivyo, udhalili mpaka kufa. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo tunazipata ndani ya aya hii ya Rabbi. Na purua tu ya kubaki, aina au alama za kuwajua wachawi. Alama za kuwajua wachawi. Alama ya kwanza, mtu ukienda kwa mchawi, hata wale wafumu wale ambao ni wachawi, yasal an ismi ummihi. Wewe ukienda tu kwa mfumo au mtu mganga, mama yako jina yake nani? Mimi tumbo ndo linaniuma. Mimi nakuja kuuliza, wewe unauliza jina la mama, ujue kwamba wewe ni nani? Tahuti. Yatlubu hayawana bisifati muayyana. Alama yao nyingine, anakutuma mnyama mwenye sifa kadhaa yenye kutambulika. Kaniletee kondoo mweusi iko na kibaka cheupe hapa usoni. Wewe ukisikia wewe anakuja hivyo ujue kwamba wewe mrozi. Na mwingine tilawatu ba'dhi al-azaim wal kalami ghairi ma'rufa. Wal kalamu ghairu ma'rufa. Na watu utamkuta mtu ana sema sema iko na maazima mairizi, alafu anasema kwa maneno pastorato madonna government Danson hakishtata asasa. Yaani uslubu zile zile za kanisani, au wala pastor yana pastor government Danson anasema sema vitu pa fabrication locale, mzee acha urofa wewe bana. Wala kabisa ngo yeye ngo alikuwa anavugishwa. Roho Mtakatifu ule ndio amempanda kwa anamsemesha. Na sisi tuko na watu wako hivyo, anasema sema maneno hayasikiliziki, maneno hayaeleweki. Alikuwa anasema shimshasha washa kishinwa si kishinwa nini si nini. Ukiona hayo jua kwamba huyo ni mrozi. Alama nyingine ya dai maarifata almustaqbal, mwenye kujua kwamba anajua yatakayotokea huko mbele. Huyo ni mrozi. Au mwenye man ya'mur an tadhbaha bighairi llah, anakupa kuku anakuambia wakati wa kuichinja usielekee kibla, kisha usilitaji jina la Allah, wewe chinja hivyo hivyo, jua kwamba wewe ni mrozi. Au anakutana mwingine yaklubu sha'r au hidha au malabis wa khasa malabis ad-dakhiliya, mtu anakutuma nywele, kalete kiatu cha fulani au nguo yake au nguo yake ya ndani. Ukisikia hayo jua wewe ni mchawi. Au mwingine anakupa karatasi imeandikiwa andikiwa, anafanyaga makroki chora chora pale, Alafu imeandikiwa sin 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 swad tin maalfabet. Ndugu zangu, wale watu wabaya, zile herufi zimeachana, yeye akiziunganisha mna maneno. Nifateni kwa makini. Nianze. Herufi ya kwanza shin, tuko sawa sawa. Herufi ya pili yaun, herufi ya tatu taun, herufi ya nne alifun, herufi ya tano nunun. Nini maana yake? Shaitani. Ila ya shina anaandika huku, nia anaandika kwa wewe unapeleka tie hii misile kirofa wewe, misile wapi wewe? Wajinga ndio wali wao. Wewe umeshadanganywa wewe bana. Anakuandikia mambo ya kishaitani, hayo ni mapriere sataniki, wewe hujui maombi ya mashaitani, wewe unapeleka tu. Eti utavaa au kaweke kwenye mlango au zika. Ukiyaona hayo, hizo ni alama za wanani? Za wachawi. Na kwenda mbio mbio. Au akikupa vitu uzike, hizo ni alama za wachawi. Kisha haraka haraka nitataja basi majina tu ya aina za uchawi. Tumezungumza pako ile aina ya uchawi ya kuvunja ndoa na aina ya uchawi ya kuwafanya watu wapendane, si ndio jamani? Inaitwa sihrul mahabba. Na pana aina nyingine ya uchawi, sihrul junun. Hii ni mbaya sana, ndio maana warosi muislamu tunawaua. Anamfanya mtu anakuwa mwenda wazimu. Wallahi, unamkuta mwenzako jalalani amevua nguo anakula uchafu, na mbele ya kufikia hapo alianza kujitibisha mpaka akazidiwa, mwisho akaingia mshirki. Yani anakosa dunia na anakosa na nini na akhira juu ya wachawi. Ndio maana ni kuwaua hao watu, watu wabaya sana. Pana sihrul humul. Huyu uchawi ni uchawi mbaya, yani mtu anapenda tu upweke, hasemaki. Mbona siku zote kazi naona watu makazi yote haifai, mtu anaacha kazi, ni kushinda ndani tu, nalala. Mke sasa niache, usinivuruge, mimi niko zangu napumzika tu. Hakuna athari yoyote inaonekana, lakini hana majukumu, majukumu yote anayajivua. Hakuna maisha yake. Sasa tunamuuliza wewe ataishi aje? Wewe ni mwanaume uko na mke na watoto, itakuwaje? Sasa na mimi msinivuruge bana. Tena mimi bana sitaki mtu niache, mimi napenda nijibakilie nafasi yangu mwenyewe. Kuna hatari hapa. Kuna aina ya uchawi sihrul hawatif, na hii nyingine aina mbaya, uchawi wa kumshtua mtu. Ndio unaona mtu yuko musingiza anavurumbuka, musingiza anakimbia, au anaweza kuwa anakaa hapo, unaona mtu anashtuka. Yaani yeye anaona vitu vyenye si wengine hatuoni, anasikia sauti yenye si wengine hatusikii. Hii inamfanya mtu asitulii. Anaweza kamaona mtu ameikaa, yeye anaona kama yuko anakimbia, anakuja na mpanga anataka kumuua. Na mwenye kukimbia anaona kama ameikaa, yaani inamgeuzia vitu. Hizi ni aina zingine za uchawi. Na kuna sihru at-tanzif, hiyo anaifanyaga sana wakina mama. Yaani mwanamama anaingia mahali yake isiyoisha mpaka we mme subira nataka kuishi, au sio jamani? Kimgusa niko msiku zangu, niko msiku siku gani? Kuna wengine ni maradhi, anapenda kuweka hiyo note bien, juu mtu asitoke hapa akasema yeye hata shehe alisema. Kuna kina mama wengi walitumia vidonge, sio lazima nivitime kwa mbali sana, vinaletaka madhara. Lakini kuna wengine inakuwa ni uchawi wa damu ya hedhi isiyokatika, na hii sababu inakuwa ni nini? Kama hawataki huyo mwanamama azae, Jumaadamu damu ya hedhi itakuwa mimba haiwezi kafanyaje, haiwezi kaingia. Kwa hivyo hizo ni aina za mauchawi, na ndiye maana sahaba mtukufu Jundub ibn Abdillah radhiyallahu anhu lamma raa sahiran yal'abu bira'sihi. Huyu ni sahaba alipitaka sehemu akaona pako mtu mchawi, le magicien, iko anacheza na kichwa, anachukua kichwa chake anakizungusha, anakiweka juu hivi, Yaani kichwa chake anakichomoa alafu anakiweka juu hivi. Watu wanatazama, wengine wanakimbia, wengine wanafanya nini? Sahaba, masahaba Allah alipe kila la khair. Kwa dini yao hawakuwa na mchezo. Msikilize huyu sahaba alivyoona huyu jamaa yuko anacheza na kichwa, yaqta ra'sahu wa yu'iduhu, kichwa anakikata kisha anakirudisha, yukhayilu ala nnas, anawachanganya watu bidhalika, kwa jambo hilo. Atahu min jihati la ya'lamuha, sahaba akasema mwache wewe chawi kabisa. Akapita nyuma yake mzee, chomoa upanga kaja taratibu, jamaa yuko anarudisha kichwa. Sasa kakichwa kule kiwiliwili kule. Wewe mnasemaje? Waqal, kisha akamwambia sasa, aid ra'saka in kunta sadiqa. Sasa mimi nasubiri hapa urudishe hicho kichwa kama wewe kweli ni mkweli. Hivi ndio nasubiri sasa hicho kichwa bwana kitoa yeye. Kirudishe sasa nione kama kweli wewe ni mkweli. Subutu. Jamaa kawa ameshaunganisha akhera au ni wachawi. Leo nimezidisha dakika na kuombea ni radhi kwa kweli kwa kuzidisha. Nilikuwa napenda darasa langu nisiishie hapo, pamoja na hivyo na mambo mengi nimeacha kwa ajili ya hivyo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.